صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mwenyezi Mungu amjazie kheri msomaji wetu. Mwenyezi Mungu amtakabalie kisomo chake, amhifadhie sauti yake, amsahihishie nia yake insha Allahu taala. Darasa letu kawaida siku ya Alhamisi huwa ni kuelezea siku ya Ijumaa ni kuelezea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi ambayo kwamba leo tuko katika kuielezea ni hadithi ya 12, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا. Hadithi hii ni moja katika kaida za Uislamu. Uislamu ulipokuwa ni dini ulikuja na nguzo zake, ukaja na sharuti zake, ukaja na mazuri yake, ukaja na mabaya yake. Hatukuwatwa tu sisi tuingie katika Uislamu basi ikawa mtu aswali, afunge, ende hija, atoe zaka, ashakamilisha Uislamu. Tutamwambia ashafanya nguzo za Uislamu. Lakini kuna ule Uislamu sasa kuwa mzuri, uwe mpaka wewe uwe ni Muislamu amalian, practical Muslim. Kuna mambo kadhaa na kadhaa yatakiwa. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema almuslimu man qala la ilaha illa Allah. Huyo ameingia katika Uislamu, lakini kwa kuwa awe afaa kuitwa Muislamu hakikatan, ni mpaka kuwe kuna mambo fulani, huyu ndio yastahiki lile jina limekamilika la Uislamu. Ama ile masala ya kwamba fa inhum qalu dhalika, alomtuma Muadh bin Jabal alipokwenda Yaman akamwambia ud'uhum ila alislam fa in ata'u lidhalika, walinganie katika Uislamu, yani waambie wafanye bidii waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wakikutii na wakilikubali hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi alislam wa hisabuhum ala Allah, washahifadhika, siwezi tena kupambana nao kwamba si Waislamu. Haifai kupewa jina lisokuwa la Waislamu, mali yao hafai kutukuliwa ila kwa haki ya Uislamu, hisabu yao kisha watakao kuyafanya ni kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kwa kuwa wewe utakuwa ni Muislamu hakikatan wa kusifika kwamba kwa matendo ya Kiislamu, kuna mambo ambayo kwamba ni lazima uyafuatilie. Qalat al-a'rabu Amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wabadui walikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia amanna, sisi imani tuko nayo, sisi ni waumini wa kisawasawa. Wakaambiwa qul lam tu'minu, amuamini nyinyi, mwaijua imani? Mwajua sifa za mwenye imani? Hali ya wengi twasema namna hiyo, twasema sisi ni waumini, lakini ukija ukitiwa ukawekwa katika lile soko la waumini, zikawekwa zile sifa za muuminina, tukakwambia haya, je, wewe kategori hizi umo wewe? Utajikuta utaona haya kusema na mimi nimo. Kwa mfano tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu ukitaka kumjua ni Muislamu, angalia katika haya mambo mawili. Man salima almuslimuna ni kila ule ambaye kwamba Waislamu watasalimika na yeye, min lisanihi, watasalimika na ulimi wako, minadhammi, kuwatukana, wa yadihi minaddam, na mkono wako kuwataaradhia mali yao, kuwataaradhia damu yao. Ikiwa wewe hakuna Muislamu yoyote ambaye kwamba aweza kusema kwamba fulani hakunitukana, kila Muislamu akiulizwa asema mi hajawahi kuniambia neno baya, hajawahi kunizungumza kwa ubaya, tutakwambia sifa ya kwanza ipo, salima almuslimuna min lisani wa yadihi, mkono wako hujachukua cha mtu, hujampokonya mtu, hujamdhulumu mtu. Ikiwa mkono wako haujataaradhi cha mtu yoyote aliyokuwa ni Muislamu, sawa Muislamu sawa sio kwa Muislamu. Uislamu haukuhalalisha kutukua mali ya sio kwa Waislamu ila kwa haki, jihadi, wametekwa, hapo masala mbali. Lakini useme tu hii shamba hata si la Muislamu, acha tuingie tule, ili duka hata si la Muislamu, hata tunyakue. La, haifai. Haifai kutaaradhi mali ya watu, haifai kabisa, haram. Mali hutaaradhiwa kwa haki zake. Unaona Mtume swalla sallam alimwambia Muadhi vipi? Illa bihaqi lislam, kuna haki za Uislamu zimepangwa. Kwa hiyo ikiwa wewe Waislamu wenzako watasalimika na ulimi wako, watasalimika na mkono wako, hii ni moja katika ya kuonesha wewe ni Muislamu. Sasa mabadui walikuja wakasema amanna, sema sisi tuna imani, sisi ni waumini. Qul lam tu'minu, bado hamujaamini sawa sawa, sababu zile kategori za imani haziko kwenu nyinyi. Ukija ukiangalia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam za kuonesha imani sawa sawa ya mtu kustahiki kusema yeye ana imani, akmalul mu'minina imanan ahasinuhum akhlaqa, muumini alokamilika na imani ni yule mwenye tabia nzuri, na tabia nzuri ni darasa refu sana, maana kwamba yeye husubiri kwa kuudhiwa, haudhi mtu. Yeye husubiri, halalamiki na haudhi mtu. Hii kwa ufupi. Ukija utaziangalia zile hadithi nyingi zisemao Mtume sallallahu alaihi wasallam mathalan kusema man ahabba lillahi wa ata lillahi wa manaa lillahi wa abghadha lillahi, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa ata lillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman. Yani hii hadithi maana yake mwenye kuishi maisha yake yote lillah, kila alifanyalo yeye mwanzo yatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hili asemaje? Atanguliza radhi za Mwenyezi Mungu kuliko radhi za yoyote. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani. Huwezi kusema hana imani, haikamiliki imani. Unaona kuna kukamilika imani. Hata yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, mapendeleo yako, mipangilio yako, tabaan lima jitu bi, kila unachokipanga wewe, kila unachokipenda wewe kiwe kenda sanjare chafuatana na namna alokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo imani itakuwa imekamilika.
Hapo ndio wewe wastahiki sawa sawa. Mtu akikwambia wewe bado hujawa muumini upigane naye, mwambie bwana, kwa vipi mimi sijawa muumini? Na sikwambia upigane naye kwamba ndo kapigane naye, yani kwa maana wafaa kujirudia ukasema mbona mimi nimeambia mimi si muumini? Sababu asli ya muumini, hata akaambiwa wewe si muumini hakasiriki, kwa sababu yeye hakuwa ni muumini kwa ajili ya huyu, amekuwa ni muumini kwa ajili ya nani? Allah jalla jalalu. Kwa hiyo yeye Allah ndo ajuao kwamba wewe ni hakika ni muumini au si hakika. Wewe huwezi kuipima imani yangu, wewe mwenyewe huwezi kujijua wewe, utaweza kumjua mwingine? Kwa hiyo muumini hakika hata akawa ataitwa mura, ataitwa munafik, hajali yeye, kwa sababu yeye haamiliani na waja kwamba ni waja, aamiliana na waja kwamba ni mwenye Mola alowaumba waja, ameweka taabuduhu, kumwabudu yeye ni kupitia kujua namna ya kuamiliana na waja. Wewe pale ufanyapo uoneshapo tabia njema kwa Muislamu, kwa binadamu yoyote, wafanya lile kwamba Mwenyezi Mungu amekutaka uoneshe tabia njema kwa yule, yahesabiwa hii ni ibada. Wewe pale unapojikataza kumuudhi mwenzako, unapojikataza kumdhulumu mwenzako, unapojikataza kumnyanyasa mwenzako, unapojikataza kumpokonya mwenzako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaandikiwa ni ibada. Sababu, kwa sababu umemtii Mwenyezi Mungu kwa lile alilokukataza. Kwa hiyo hadithi za kuonesha namna ya kukamilika imani ni nyingi, na hadithi za kuonesha namna ya kukamilika Uislamu kadhalika ni nyingi. Moja ni hini ya kutuelezea kwamba min husni islami almar'i, ukitaka kujua uzuri wa Uislamu wa mtu, mimi na wewe tutataka kujua Uislamu wetu ni mzuri, nitakwenda kwa nani? Nitakwenda kwa shekhe, umuulize shekhe, mimi Uislamu wangu ni mzuri? Shekhe ikiwa ni shekhe sawa sawa, atakwambia vipi hali yako katika taa, kama alivyoulizwa yule sahaba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba alikuja kwa Mtume safari moja akamwambia, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu, hebu nipe alama, mimi nawezaje kujijua Mwenyezi Mungu anipenda? Mimi nitaka kujua na mimi Mungu anipenda. Watu taka kujua wapendwa na wake zao, au mke apendwa na mumewe, au mtoto apendwa na babake, au sio? Au bosi wako akupenda au hakupendi. Je, ushawahi kukaa siku moja ukajiuliza, je, Mola wangu anipenda mimi? Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, je, akupenda? Sasa ikiwa akupenda, kuna alama gani ya kukuonesha kwa wewe, je, Mola wako akupenda? Iko alama waweza kujua kuwa mimi Mola wangu anipenda? Sasa sahaba alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea namna hii, kaifa tajidu nafsak, hebu nielezewe waishiishi vipi wewe? Sasa ndio shekhe ambaye kwamba ni murabba, shekhe amepata tarbia nzuri, atakuuliza hebu nielezea wewe maisha yako na dini ya Mola wako vipi, wewe katika maamrisho ya Mola wako vipi, wewe katika makatazo ya Mola wako. Ana saatan fasaa nu'minu saatan fasaa, au saa ingine uvivu, saa ingine, siku ingine yallah, siku ingine naswali, siku ingine siswali. Huyu bwana alipoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni sifa yangu, maisha yangu ninavyoishi siku zote, inni uhibbu alkhaira, mimi napenda mambo ya khair, napenda sana mambo ya khair. Wa akrahu an yafutani alkhair. Kwanza napenda, na hili ndio suala ambalo kwamba ni zito lao, tukajiulizana sisi Waislamu, je, kila aswalio apenda? Je, kila asomao apenda? Je, kila atajao Mwenyezi Mungu apenda? Je, kila afungaye apenda? Je, kila atoae apenda? Kwamba mimi natoa hichi nitoacho napenda sana. Ni vipi kuwa wewe watoa wapenda, wafurahi na wajua kwamba lau si taufiki yake yeye hungetoa, lau yeye hataki utoe kwa ajili yake yeye huwezi kutoa. Utaweza wewe kutoa kwa ajili ya Allah. Ama kwa masala ya ria ni wingi watatoa, lakini utowe lillah, utowe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna malengo mengine yoyote. Kiwa yeye hataki huwezi kutoa.
Wengi wanakuja kuswali, lakini pengine mtu ukamuuliza, bwana, mbona kuja msikitini? Mwambie sikumeadhiniwa. Kama alikuwa hakukuadhiniwa. Au aweza kukwambia wendapi? Nenda msikitini. Mmeshafunga duka? Eh. Kwa nini uenda msikitini? Ah, duka tumefunga bwana. Sasa wakati wa kuswaliwa? La. Waniuliza kwa nini nenda msikitini? Hii ni time naenda kuzungumza na Mola wangu. Mwenyezi Mungu wakati kama hunu amenipa ofa, ni mimi tu kutaka kuzungumza na yeye. Ya subhanallah. Yaani yeye Mwenyezi Mungu akwambia kila siku mimi nimekupa ofa, ni wewe tu utake kuzungumza na mimi na usitake kuzungumza na mimi. Tena akakwambia kwamba si wakati hunu tu, na ruhusa wakati wowote una haja ya kuzungumza na mimi, tawadha uje uzungumze na mimi. Wewe kiongozi atakavyokuwa apenda wale wafuasi wake hawezi kuambia wakati wowote, bali utakuta wengi katika viongozi ukimwambia bwana, naomba namba yako ya simu hii hapa, nikupigie saa ngapi? Piga saa yote, lakini wiri haipokee. Kwa kutoa namba hawaoni uzito, wala usiwe na hoja ukasema namba ya fulani mimi ninayo, mwambie hebu mpigie. Si kila aliyokuwa na namba yake yeye kwamba akimpigia atashika. Yeye wao hutoa tu namba zao. Business card, tena atakupa business card akwambia contact zangu zote ziko hapo. Lakini mpigie kama utampata, mpigie kama atashika, lakini hakuna mpigie Mwenyezi Mungu akamkosa. Labda umepiga namba makosa, lakini wallahi atakayekuwa mkweli na yeye akamkusudia, la yukhayibu man qasada, hampitishi patupu anayemkusudia jalla jalalu wa ta'ala wa ta'ala ta'azamatu. Lakini ni sisi twaona kwamba kilio chetu tukipeleka mahala fulani hapa sipo. Kwa hiyo kule kuja msikitini yataka uje kuwa wewe wapenda, alhamdulillah, naona raha mimi Mwenyezi Mungu amenitoa nitokapo kuja kwenye nyumba yake Baitullah. Neema, neema. Ukiketi usiangalie mimi nimekwenda msikitini, lakini angalia msikitini umekwenda kwa nani? Wewe unaona kwamba nyumba yangu tu wewe waweza kuja bila idhini yangu? Subutu. Kweli utakuja nyumba ya Allah bila idhini yake? Zamani walikuwa mmoja akikosa kwenda msikitini alikilia. Kiulizwa kwa nini, asema Mwenyezi Mungu hakunitaka mimi nende katika uwalishi wake. Yuwasikitika, yuwakosa raha. Mimi nilikuwa nimepanga nende, lakini mwenyewe hakutoa idhini mimi nende. Hii ni nyumba yake, huwezi kuja bila idhini yake. Kwa hiyo inni uhibbu alkhaira, amwambie sahaba, amwambie Mtume swalla sallam, mimi napenda mambo ya khairi, nayapenda, naona raha na furahi. Wa akrahu an yafutani alkhair, na nachukia ninapokosa kufanya mambo ya khairi. Hili ni kubwa zaidi kushinda la kwanza. Waweza kuwa wewe wapenda khairi, lakini khairi ukiikosa ukawa ulalamiki, madarasa yako mingi, dhikri ziko nyingi, kusoma wakati uko mwingi, una hizbu kila siku, leo hukuisoma, vipi hali yako? Kwa nini useme sikula leo lunch nitakula kesho? Utakuwa kila mmoja bwana, hata lunch leo sijala, bwana leo sikupata kula lunch. Pengine upige na simu, pengine utie na kwenye grupu na kwenye social media kuonesha kwamba wewe leo hukuwahi kula. Lakini leo hukuwahi kuinuka alfajiri, leo hukupata zile rakata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, kaif halak ma'aha fatatka rak'atani, je, imekukosesha raha? Hapa ndipo mahala pagumu sana, hapa ndipo pa kujipima imani. Ulikuwa utoe sadaka, hukupata wa kumpa, umerudi nayo useme si wata itakaa siku nyingine. Kwa nini Mwenyezi Mungu asinitolee mtu wa kumpa? Hataki mimi nitoe kwa ajili yake yeye?
Hii masala ndio watu wataka wajiangalie. Wakati tukikosa jambo la kheri tuwe na masikitiko, wa akrahu shar, na mimi natukia mabaya. Tukia, hakusema sifanyi kwamba binadamu, lakini yuachukia. Lakini kuna watu hata hachukii, binadamu bwana haina neno. La, chukia. Kwa nini uchukie? Sababu yametukiwa na Mwenyezi Mungu na wewe wampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hadha alamatullahi fi man yuhibbu, hii ndiyo alama ya Mwenyezi Mungu kwa mpendaye. Mwenyezi Mungu akikupenda hukupendekeza mambo yake. Mwenyezi Mungu akikupenda hukutukiza mambo yake, kwa wewe yapenda mambo yake na wayachukia mambo ambayo kwamba yeye yayachukia. Ukijiona wewe hupendi kheri kwamba Mwenyezi Mungu hajakupenda. Ukiona wewe huchukii shari kwamba Mwenyezi Mungu hajakupenda. Kisha akamwambia, walau aradaka lighairihi la hayya akalahu, lao angekutakia jambo jingine angekufanya wewe hupendi kheri, wala husikitiki ukikosa jambo la kheri, wala hutukii shari. Ona? Kwa hiyo mumin yatakallabu, mumin huwa huzunguka zunguka akiangalia, akijipima, mara namna hii, mara namna hii, mara akachukua alama hii akajiwekea. Kama unavyochukua nguo ukaiangalia ni pana au yani fiti au ni ndefu au ni fupi. Kadhalika kuna mambo ya kujipimia imani. Imani yako iko saizi gani? Ina limiti gani? Kwa nini ifike saizi hini? Kwa nini isizidi? Kwa nini isiweze kufikia walipofikia wenzangu? Kwani Mwenyezi Mungu yuwabagua au ni mimi bado sijajitolea? Kwa hiyo moja katika hadithi ambazo kwamba zatufundisha, zatuonesha ukamilifu na uzuri wa imani ni hini wa Uislamu wa mtu, min husni islami almar'i, moja katika uzuri wa Uislamu wa mtu, tarkuhu, ni kuacha. Wewe ikiwa wataka kujua Uislamu wako ni mzuri, jiangalie katika haya ambayo kwamba tumeambiwa tuache. Lipi? Ma la yaani, kila lile ambalo kwamba wewe halikuhusu, kila lile ambalo kwamba wewe hukuumbiwa kwa ajili ya hilo, atana nalo hilo, ndio Uislamu wako utakuwa mzuri. Sawa iwe ni neno, sawa iwe ni tendo, chochote ambacho kwamba hakikuhusu wewe kiache. Chochote ambacho kwamba hakitokuwa na natija kwako wewe kiache. Chochote ambacho kwamba hakitokuwa na faida kwako wewe kiache. Waman dakhala ma la ya'nihi laqiya ma la yurdhihi. Hii ni kaida, mwenye kuingilia lisomuhusu humpata lisomridhi. Usipende kuingilia yasokuhusu. Jaribu wewe, jambo limekuhusu, ahlan wa sahlan. Na mara nyingi wale wapendao kuingilia yasowahusu, yanaowahusu hawayaingilii. Mwenyezi Mungu amewapa mtihani kupenda kuingilia kila ambalo kwamba halimuhusu asli yeye. Na leo ni wengi, ni wengi leo na hatujielewi. Mipira utezwa huko, ushindani ushindana sisi mpaka tukakatana. Nakumbuka siku moja watu vita vikali, sababu nini? Asema huyu ameniapizia timu yangu. Sema hawafi hawa maplayer wake. Mkali huyu ameapiziwa timu yake. Mungu na wewe atakuwa wewe na familia yako. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe ish khusakum, watu wako huko hawawajui kamwe kwamba kuna binadamu huku mlioko nyinyi. Nyinyi vita, nyinyi ugomvi, nyinyi kukatana, mpaka kukosa swala za jamaa, mpaka kukosa ibada, mpaka kukosa raha. Wengine wakaacha na wake zao. Amwambia mke wake, bana tafadhali leo niache tu, mimi sina raha. Nini? Amefungwa. Amefungwa nini? Timu yake, timu gani yako? Kisha huyu ataka kusema Uislamu wake ni mzuri, naye amejiingiza katika mambo ambayo kwamba hayamuhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakwambia min husni islamil mar'i, ni katika uzuri wa Uislamu wa mtu tarkuhu ma la ya'nihi, kuata Kila ambalo kwamba yeye halimuhusu. Kuteza matezo ambayo kwamba hayana natija, matezo ambayo kwamba hayakuhimizwa katika sharia, matezo ambayo kwamba yatakusababishia kupoteza wakati wala hayana natija yoyote, atana nayo, hayakuhusu. Dhihaka, jambo lolote ambalo kwamba ni kharmun lilmurua, lenye kuondosha murua wako, atana nalo. Atawasuu fi dunia, kujikundua katika dunia, utake maisha makubwa duniani. La, dunia ni bridge. Dunia ni bridge. Ushawahi kumwona mtu kupiga kambi kwenye bridge? Bridge mtu atakupita ndio upande wa pili, au sio? Dunia ni bridge. Daru mamarin la daru makar, ni ndia ya kupita. Lakini wewe waona kama ndio sehemu ya kutulia. Angalia Harun Rashid. Harun Rashid huyu ni katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwajalia wakatawala ulimwengu. Alitawala ulimwengu, mume wake Zulekha. Yaani nikikwambia ametawala ulimwengu, ufalume wake ulikuwa ulikianda toka poyua mpaka lizama poyua. Kila mahala ambako kwamba yua hupita uko chini ya ufalume wake. Yeye wa pili Muislamu ni Nabii Allah Suleiman. Hawa walitawala ulimwengu min mashariqiha ila magharibiha, kuanzia mashariki mpaka magharibi. Sio kuambia yeye ana nchi fulani, a. Kila ulimwengu mahala uko chini ya ufalume wake. Alijenga nyumba nzuri, nyumba mzuri. Sasa wewe fikiria hawa ambao kwamba wametawala Mombasa tu, taka kujenga nyumba Mombasa hakuna ile yake, au sio? Sasa wewe fikiria mtu ametawala ulimwengu, si nchi, ulimwengu. Maana huyu alotawala mui fulani taita mafundi wa pale tu, wa Nairobi hawezi kumuita kwa sababu hana amri naye, au sio? Sasa huyu ni ulimwengu mzima ana amri nao, tazengea fundi bora katika palasta, fundi bora katika tiles, fundi bora katika wiring, fundi bora katika madirisha, fundi bora katika makufuli na milango, au sio? Kajenga nyumba mzuri. Sasa ikawa huita watu ili wa nuqad. Nuqad ni wale watiaji ila, wenye kutia ila, aseme ina upungufu gani? Kila ajao kuiangalia sema tafikiri uko peponi. Wewe kwa nini unena utakuwa peponi? Na yeye Mtume swalla sallam asema fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hata nakumbuka kisa kimoya, kuna bwana mmoja shekhe alitoka vijijini akawa msikitini yazungumzia habari ya peponi. Basi azungumzia majumba hivi hivi, jamaa akamuuliza shekhe, wewe ushawahi kwenda Dubai? Anambia bado. Wewe majumba ya Dubai huyayaona, watakusifia peponi? Akamuita rafiki yake Ibn Sammak. Ibn Sammak huyu ni mcha Mungu. Akamwambia, haya Ibn Sammak, hebu niambie na mimi hii nyumba ina ila gani? Akamwambia ila yake kubwa, mwenyewe hatoishi milele na nyumba hii, atakufa. Hii ndio ila kubwa. Haitoshi kuwa ni ila, akamwambia sadaqta. Sadaqta wallahi, ila kubwa. Sasa wewe angalia, amejenga kwa uhodari kwa nini, lakini ataiata. Ima yeye ataiata au nyumba itamuata. Maana mara ni hayo, tokea earthquake ile nyumba ikaanguka. Kwa hiyo hata atawassu fi dunia haitakiwi kuzidisha, yataka tawassu fil akhirah. Kadhalika talabul manasibi wa riasa, kutaka cheo, kutaka uongozi pia tarkuhu ma la yanihi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha akatwambia, innakum, hey, hakika yenu nyinyi, satahrisuna ala al-imara, mutakuja pigania uongozi, wasatakunu nadamatan yaum alqiyama, lakini kila mmoja atajuta, tamani kwamba mimi hata sikuweza kuwatawala familia licha kutawala mtaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, sadaqa Rasulullah, alinena kweli, sema satahrusuna, Mutapigania. Leo wako wapi wa kupigania kutumikia kazi ya Mungu? Wako wapi wa kuipigania kutumikia kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna mtu, alhamdulillah. Maana leo ingekuwa hupiganiwa na watu hutoa senti, tungekuwa hatuwezi sisi kukaa hapa, lakini si haba, alhamdulillah. Wewe kuwa mkweli na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakuchagua. Lakini Mungu amewaonda, ukitaka kutauliwa mpaka utoe na masenti, lakini ukitaka kutauliwa na Mungu ni ukweli tu. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wewe ukitaka na Mwenyezi Mungu, yalla kwambia taal, man atani yamshi ataituhu harwala, atakaye kunijia mimi waja taratibu taratibu, mimi humjia mbio mbio. Subhanallah, ana haja na wewe? Subhanallah. Jamani, angaliani Mola kama huyu, kisha mtu yuachelewa kumkimbilia Mola kama huyu, asema man atani yamshi, yule ambaye kwamba atakuwa yuaja kwangu, maadamu yeye yuaja kwangu kwa kutembea kidogodogo, ataituhu harwala, mimi humwilia haraka haraka. Subhanallah. Wewe enda taratibu, yeye yuaja mbio, kisha wewe bado hata hutaki kwenda kwake yeye. Kwa hiyo kupigania uongozi pia ni katika mahala, yani ni kitu ambacho kwamba hakituhusu, na ndio tukayafanya yasotuhusu, ndio yakatusababishia kuzungumzia yasotuhusu, yakatusababishia kupitisha mambo yasotuhusu, yakatusababishia kuhalalisha mambo yasotuhusu, kwa sababu asli tumejiingiza katika jambo ambalo kwamba halituhusu. Kadhalika kupoteza wakati katika mambo ambayo kwamba hayana maana, sababu ni kutoujua thamani ya wakati. Lao mwanadamu angejua thamani ya wakati, angekuwa uko tayari kusema jamanini, mwenye na wakati ambao hana kazi nao niuzie mimi, mwenye na wakati ambao hana kazi nao aniuzie mimi, sababu mimi nataka kufanya istithmar, kuinvest, nitoe matunda ya wakati. Lakini utakuta watu wengi wakati huwapitia na wao katika kufanya mambo ambayo kwamba hawayahusu. Kadhalika kuzungumza story ambazo kwamba hazituhusu. Na hii Waislamu tumekuwa kila kitupwacho kwenye media hutushughulisha sisi, kila kitupwacho kwenye media kitatushughulisha sisi, na sisi ndo tukuzao, haswa sisi Waislamu, haswa wasokuwa na shughuli. Bwana, umesikia habari ya fulani, amefanyiwa fulani, alifika mahala fulani, akakataliwa na fulani, akapekwa na habari zote. Mwisho wa kwisha ukimuuliza una thawabu ngapi umeingiza katika haya mazungumzo uliyozungumza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwambia la shay. Kwa hiyo wewe kweli umeetwa hapa, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, Madhania nyinyi mumeumbwa abatha, matezo tu, wa annakum ilaina la turjaun. Fataala Allahu almalikul haq. Ibn Abbas radhiallahu anhuma wa ardahuma ni kijana miaka 5, wenzake amwambia twende tukateze, amwambia la. Kwa nini? Amwambia Mwenyezi Mungu asema afahasibtum annama khalaqnakum abatha, madhania nyinyi mmeumbwa teze teze tu. Nendani. Kama nyinyi hamuna ya kufanya, mwaona kuteza ni muhimu, nendani. Kijana miaka 5, lakini afahamu malengo makusudiwa kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hiyo mimi nataka hata kama kwamba kuna jambo fulani nitakwenda kufanya, nataka lihesabiwe ni ibada. Leo wangapi tumekuwa tuzungumza yasituhusu, hayatuhusu kwamba si yetu, wayafanyao si katika sisi Waislamu. Kwa nini tuwajishughulisha? Leo ni wangapi wayazungumzao yawapatao Waislamu kwa kusikitika na kuwaombea Mwenyezi Mungu? Yapita siku wewe hutaki kujua yanaowashukia Waislamu wenzako, lakini wewe wataka kujua fulani amefanywa hili, aliingia nchini akatolewa, sababu tena uulizie sababu, kwani haswa kabla ya hapo alifanya ya kuhusu nini wewe?
Umechoka wewe, yani wewe waweza kutoka utokapo ukitembea kwa miguu, kila upitapo habari ni hiyo, mpaka ukifika wewe habari ni hiyo. Watamani watu kusikia wamekaa wazungumza, bwana, hebu niambie sahaba gani aligura mwanzo? Kwa nini akagura mwanzo? Alomfuatia yeye ni nani? Kama sisi hatuna tarehe za watu muhimu, kama sisi hatuna akhbari za ukweli, tunataka kuzungumza watu wenyewe si wa kweli na habari zao si za ukweli, hazieti nuru katika moyo, hazikuongezei thawabu. Pengine wewe uende ueleze na mambo ambayo kwamba ni makosa haswa na ni madhambi. Subhanallah. Na twaona kama haya mazungumzo kama namna tusemavyo kupumbaza roho. La, hakuna kupumbaza roho na yasokuwa na manufaa siku ya Kiyama. Pumbaza roho kwa lile ambalo kwamba kesho siku ya Kiyama ukiulizwa utaweza kuliwekea jibu lake au utalifurahia. Na ndio tukaambiwa ubaya wa mazungumzo kwamba siku ya Kiyama kuna masala matano katika kila ulilozungumza. Kila ulizungumzalo kuna masala matano utaulizwa siku ya Kiyama. Yaani kuna stage tano wewe wapita waulizwa kila ulilozungumza. Stage ya kwanza wapita, yani kuna watu wamewekwa wewe ni kukukota, ni kukuuliza sababu ya kunena neno hili. Masala matano utauliziwa. Swala la kwanza, kwa nini ulisema jambo fulani? Ulikuwa na malengo gani? Malengo yako yalikuwa nini? Ilikuwa ya kuhusu? Ilikuwa ya kuhusu? Lao ungekuwa hukuzungumza, ungekuwa na hasara gani? Ulizungumza, kulikuwa na natija gani? Je, ungenyamaa lingekudhuru? Ulipozungumza lilileta manufaa? Subhanallah. Yaani wewe yale masala ulizao mpaka utakuwa wasema najuta, afadhali kama sikusema. Usingojee ukaja ukasema najuta. Juta kuanzia sasa, usiseme. Hakikisha utawekea jawabu kwamba hili nilolisema kama nilinyamaza ingesababisha uharibifu wa kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Hili nilolisema kama hili nilolisema lilileta manufaa ya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambiaje? Wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin la yulqi biha balan, mtu yazungumza neno hajali, fayahwi biha fi nari jahannama 70 hirifan, akapomoka ndani ya moto wa jahannam miaka 70 kwa ajili ya kile kilma. Kilma hili ni neno moja tu. Haya, sasa wewe fikiria maneno mangapi wewe umeyasema na wewe bila ya kujali. Subhanallah, hatari, hatari. Jaribu kabla hujazungumza, hakikisha kuna natija. Angalia Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu alipoonekana ameweka kijiwe chini ya ulimi, akitaka kuzungumza hukitoa, akaambiwa ya nini tabu hiyo? Asema hadha alladhi awradani al mawarid, mimi leo naitwa as-Siddiq sababu ya huo nilisadikisha huu usije ukanitongea nikakufuru nikakanusha. Kwa hiyo mimi hulifikiria lile neno kabla ya kulisema, likiwa naona nastahiki kulisema natoa kile kijiwe, halistahiki kusema bakia pale pale, huna haja. Lakini leo kuna watu asiposema yeye ajiona kwamba bado hajajulikana, lazima aseme, na utayari aseme lolote na hajali litaleta natija gani, hata kama litafarikisha watu, hata kama litatangua watu, hata kama litasababisha watu kuuana. Asli ya vita vote hivi ni kalima. Huyu alisema hivi ni hivi, khalas. Asli vita uvionapo popote, asli yake ilisababishwa na kilma. Kilma kulisemwa kilma, kile kilma kisababisha fitna. Ya Allah, subhanallah, hatari. Lazima tuogope. Ulimi ni kitu hatari. Angalia Ibn Abbas asemaje?
Kila siku ukipambaukiwa, viungo vyote vawaambia ulimi, ewe ulimi, elewa sisi tuko kwa ajili yako wewe. In istakamta stakamna wa in iwajajta iwajajna. Ukilingana ukawa utasema mazuri na sisi tutafanya mazuri. Usipolingana ukawa utakuwa kombo ukasema ya kombo na sisi twawa kombo. Yaani sisi twapelekwa na ulimi. Ulimi hatari sana, hatari sana ulimi. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje, umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu, waseme. Wakisha kusema tu hakuna tena vita. Maadamu hataki kusema, mimi ndo nimeambiwa niwe na vita na wao. Wakisema ulimi ndo umewaokoa. Kwa hiyo huu ulimi usipojua kuutumia, wewe ndo utasababisha kupatikana fitna. Wal fitnatu naima la'ana Allahu man aiqadhaha. Mtume swalla sallam asema fitna imelala, Mwenyezi Mungu amlani atakao kuiamsha, na huamshwa kwa kilma. Kisha uambiwe halla ja'alta makanaha tasbihan au tahmidan au tahlilan au takbira. Kwa nini badala ya ile kusema neno kama hilo usibadilishe mahala pake ukajalia ni tasbih, tahmid, yani kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kuna watu hawajui vitu kama hivi kuvizungumza. Kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani inda arrahman. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, vilima viwili ni vyepesi sana katika ulimi, ni vizito sana katika mizani, na kubwa zaidi habibatani inda arrahman, vapendekeza sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu apenda sana maneno haya mawili, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Haya maneno mepesi kwa ulimi, lakini mazito kwenye mizani, kisha yapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambie, kwa nini usijalie badala ya yale mazungumzo ukizungumza, badala ile story ukiitoa? Mtu uko tayari aelezee history ya wachezaji mpira mwanzo mpaka mwisho, baadaye umetia katika sahifa yako, katika sanduku lako la thawabu umeongeza nini? Wallahi kuna majumba hayajui kutajwa masahaba, lakini kuna majumba hayapesi siku, haipiti siku kusitajwa wachezaji mipira na wanaoact mafilimu. Kisha wewe ataka nyumba hiyo ingie nuru ya Uislamu? Kisha ataka nyumba hiyo iwe dhikrullahi ni mutaraddidi wakati wote? Na hii sababu ni tulipoata dhikrullah. Majumbani ilikuwa hakujui kutajwa mambo ya masinema, sababu ilikuwa majumba saa zote, majumba saa zote yalhaj bidhikrillah. Nyumba ukifika magharibi utakuta watu usoma nyiradi, ima watu wasoma Ratibul Attas au Ratibul Haddad. Kwa lugha ya sasa wasoma adhkaru sabah na adhkaru masa. Maana haya maina ndio yatongea watu zile zile, tukiita Ratibul Attas na Ratibul Haddad ndio hii adhkarul masa wa adhkaru sabah. Lakini kwa nini ipo jina hili? Haya ita utakavyo. Sisi tunataka mtu amtajie Mungu jina utakalo, lakini leo wameyakimbia, wamekimbia. Mungu amewabadilishia, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Umetuletea vipindi magharibi yote, majumba yetu tulikuwa hatujui baina magharibi na isha kukiwashwa TV hakujulikani, hakuna atakao habari. Habari iliyoko ni kumlilia Mwenyezi Mungu, kumshtakia Mwenyezi Mungu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ndio habari zilikuwa ziko. Leo imekuwa hata kuangalia habari kuna lipi? Ukijua habari gani wewe waweza kubadilisha? Hebu nambia, jua utakavyojua, waweza kubadilisha lipi wewe? Kwa haya maisha tuishi hiyo sisi, hayabadilishwi kwa maandamano, utabadilishwa kwa wewe kuandama habari. Aandamao na asoandama sawa sawa, bali pengine ule asoandama amehifadhi wakati wake. Wewe ukitizia angalia mtu akisema urongo tu kwenye TV.
Wama afatul akhbari illa ruwatuha, siku zote matatizo ya habari ni wale wazitoao. Wallahi wametuletea matatizo, wametuletea masaib. Nyumba zimekuwa hazina amani kwa sababu hazina tena kutajwa anayesababisha amani, naye ni Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikikaa wakimswalia Mtume mabaina al-maghrib wal isha, lakini leo hakuna tena. Na umuonaye sasa yuwaleta dhikri au amewasha dhikri, ni kwamba ana jini wamwogopa, si kwa ajili ya Mungu. Majini ndio sababu sasa. Huu ndio kweli. Tena ukwambia kumetoka na CD mpya ya ruqya nzuri, jini haingii kwako. Yaani watu wamekuwa husoma Qur'ani, watu husoma hizo dhikri kwa ajili ya kumwogopa jini, si kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba ni dua Mtume swalla sallam aliziweka. Mimi hili ina la jini nakumbuka nimelisikia karibuni karibuni, lakini ilikuwa hakuna majumbani. Watu ati walikisoma nyiradi, walikisoma adhkari, walikifanya zunguo kwa ajili ya majini. La hasha. Mimi ukiniuliza mwalimu alikitoa majini simuyui, lakini sasa yao kila baada ya nyumba mbili kuna mtoaji jini, kila baada ya nyumba mbili kuna anayetoa watu majini. Nini majini wamevamia? Majini hasa wasituvamie nao kwenye TV tele majini. Walikuwa waingie kwa wapi? Lakini wametuletea haya madishi yamekuwa ni dushush fihi ghushush. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo badilisha lile neno ambalo kwamba lilikuwa halina faida, weka tasbih. Mwezi mtukufu wa Rajab usikupite bila tasbih, bila istighfar. Kunna na'uddu, angalia masahaba watuambia, kunna na'uddu fi majlisin, tulikuwa tukimhisabia Mtume sallallahu alaihi wasallam, rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya. Kunna na'uddu, tulikimuhisabia. Haiwezekani walikimuhisabia ila kwamba Mtume alikisema kwa sauti moja katika mawili, ima Mtume alikisema kwa sauti wao wakihisabu, au wao wakisema pamoja na Mtume kwa pamoja. Haiwezekani ujue kitu hisabu bila kukihisabu. Yawezekana? Wewe waweza kujua hesabu ya kitu bila kukitoa hisabu? Na waweza kuhisabu? Mimi na neno nalisema hulisikii, waweza kuniwekea hesabu? Mimi hapa niwe nimekaa tu, utajua mimi nasema nini? Utaweza kunihesabia? Lakini niseme rabbi ighfirli warhamni wa tub alayya, rabbi ighfirli warhamni, utasema umesema mara mbili. Kwa nini umejua mimi nimesema mara mbili? Kwa sababu mwanzo umefanya nini? Umenisikia. Pili umefanya nini? Umenihisabia. Kunna na'uddu, tulikimuhisabia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akileta. Labda ishkaliyati iliyoko, tatizo liliyoko, kwa nini basi mwaleta Rajab? Nataka niwafahamishe kitu kimoja. Katika sharia huwezi kuhusisha kitu, huwezi kuhusisha kitu kwa takhsisi kama hini, kusema haifai. Sikiza vizuri, haifai kuleta istighfari ila Rajab. Huwezi kulisema hilo ila kwa nasi, ila kwa nasi. Huwezi kuhusisha kitu mahala maalumu peke yake. Mathalan mimi niseme haifai kufunga ila Jumanne, nitaambiwa lete nasi. Lakini mimi sifungi ila Jumanne, mimi sifungi, nisikizeni vizuri hapa, mimi sifungi ila Jumanne, haramu? Sijamwambia mtu haifai kufunga siku nyingine, lakini mimi mwenyewe nimechagua siku yangu ya kufunga ni nini? Nataka kufunga tu. Hakuna hadithi imekataza kufunga Jumanne peke yake. Hadithi iliyoko imekataza kufunga Ijumaa peke yake. Hadithi iliyoko imekataza kufunga Jumamosi peke yake. Basi hizi siku mbili peke yake peke yake zipo.
Naha Rasul sallallahu alaihi wasallam an yukhassa yaumul jum'a bisiyam wa an lailatiha bilqiyam. Bas, lakini kufunga siku nyingine peke yake, mimi nitakufunga Jumapili ndo ofu yangu, makosa? Mtu anambia kama ni makosa, mimi nataka kufunga Jumapili tu, kila Jumapili mimi nitafunga, makosa? Usiniambie mtume hakufunga, niambia mtume amekataza. Tafadhali nipe hoja, mtume amekataza. Usiniambie mtume hakufunga. Si dalili mtume hakufanya kwamba haifai. Jamanini, tufahamuni nususi, tusende tu tukajisemea. Si dalili mtume hakufanya kuwa haifai. Na ikiwa namna hiyo, hatufai kuinuka kwenda kuswali tahajudi kwa jamaa. Tuambieni mtume alikwenda kuswali lini? Sawa Ramadhani, sawa isokuwa Ramadhani. Hatufai kuhitimisha Qur'ani kama ifanywa Maka kwenye swala ya usiku. Mtume alifanya lini? Hakuna. Lakini kuna watu jambo likifanywa Maka wao moya kwa moya, hakuna kuangalia mtume. Kwani uliambiwa wewe Maka Uislamu ni wa mtume, Uislamu si wa Maka? Na ikiwa Maka, angalieni sasa mambo yalivyodangana. Nyinyi mwajua kwamba Madina, mwajua Madina wiki jana kumefanywa fashion show ya wanawake. Fashion show hii wanawake kupita mbele ya wanaume wamevaa vijimini ndani ya Madinatul Munawwara, mji aloguria mtume, mji alozikwa mtume. Juzi, sikwambii miaka iliyopita, juzi juzi, wiki juzi. Ukiwa huyamini haya, ingia kwenye, kama una simu ndoa, mimi hapa nikuoneshe kwenye YouTube. Madina tena waifakhiri wanawake wa Kisuudia, tulikuwa tumebanwa, sasa tumepata uhuru. Kama ule Uislamu ulikuwa kwa ajili ya serikali, si kwa ajili ya Uislamu. Nasallallahu salama wa afya. Nyinyi wale wasomao kwamba Uislamu ni Saudia watakula kitana mara hii. Uislamu ni Uislamu. Uislamu kuangalia nusus, Qur'ani yazungumza nini, hadithi zazungumza nini. Kwa hiyo si hoja mtume hakufanya kwamba haifai. Mimi nataka kufunga Jumapili peke yake, lakini sikukataza mtu. Sikusema haifai kufunga ila Jumapili, la, sikusema hilo, lakini mwenyewe nimekusudia kwamba mimi kila Jumapili nitafunga. Fabiha wa ni'am, hakuna weza kunikataza. Na kama unayo nafsi ya kusema mtume amesema haifai kufunga Jumapili, nietea. Natoa ni challenge, yoyote mwenye nayo nafsi aje nayo. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mikrofoni hii ni hapa. Naam,
Laqad kana fi rasulillahi, laqad kana fi rasulillahi uswatun.
naam. Uswatun hasana.
Kiigizo chema tumuigize nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amefunga Jumatatu.
Kafungia siku gani?
Kama ni kufunga kwa kufuata, nataka ufahamu, Jumatatu na Alhamisi ni Mtume.
Kiigizo chema ni nani? Basi
Sasa sikiliza. Ahsanta, nafurahi sana amenambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswa. Uswa. Je, mtume kuwa ni uswa yamaanisha kwamba mimi sifai kufanya kheri ila alolifanya mtume? Nakuuliza swala, mimi sifai kufanya kheri ila alolifanya mtume?
mhalifu Mtume
Sikumkhalifu. Wajua maana kukhalifu?
kuigiza nani?
La, taratibu.
Ni mhalifu.
Na wajua kumkhalifu ni vipi? Nataka ifahamike kumkhalifu. Kukhalifu mimi ni kusema haifai kufunga Jumatatu, nitakuwa nimekhalifu, au sio? Mimi nimekwambia funga Jumatatu, lakini na mimi nataka na kufunga na Jumapili, ni makosa? Mimi sijasema haifai kufunga Jumatatu jamanini. Sijasema haifai kufunga Alhamisi jamanini. Lakini mimi nimesema mimi nataka kufunga Jumapili. Mtume amenikataza. Mbona mtume amekataza Ijumaa?
Nani kufunga Jumapili?
Si ni matakwa yangu. Ngoja.
Mpaka nani?
Ngoja nikuulize. Sisi twasoma juzu. Sisi twasoma juzu za Qur'ani. Mtume alisoma? Sisi twasoma madrasa. Mtume alisomesha madrasa?
Dalili kusomesha.
Nipe dalili. Au sio?
Kama ni mwalimu aliyosomesha watu, alikuja kusomesha watu,
Wajua nataka mimi nataka kitu kifupi. Mtume ni mwalimu alisomesha watu madrasa.
kila kitu asomesha watu Mtume alayhi salatu wasalam,
Suala fupi.
kila kitu asomesha watu Mtume alayhi salatu wasalam,
Wajua Kiswahili nafikiri wewe wakielewa zaidi. Suala fupi, Mtume alisomesha madrasa?
asomesha kila kitu,
La haula jamanini, Kiswahili jamanini kizuri. Mtume alisomesha madrasa?
kwambia asomesha kila kitu.
Naam, msikitini.
Kwa hiyo tukisomesha madrasa tumemkhalifu. Hatuna misikiti sisi. Kwa nini tusomeshe madrasa? Mtume alisomesha wapi? Msikitini, au sio? Mtume alisomesha wapi? Ha? Mtume alisomesha wapi? Mtume alisomesha wapi? Msikitini. Misikiti hatuna. Kwa nini tuweke madrasa? Ndo nasema kheri, wajua kitu hupimwa katika miiyaru shari, kimeruhusiwa au kimekatazwa. Kukiwa kuna nafsi ya kusema haifai, kukiwa kuna nafsi ya kusema haifai, hapa lazima sisi hatufai kufanya. Mimi nimetoa mfano, Mtume swalla sallam amekataza mtu kufunga Ijumaa. Mtume amekataza mtu kuhusisha Jumamosi peke yake kufunga. Je, Mtume amekataza kufunga Jumapili? Kwa nini asiseme? Kwa nini asiseme kwamba ruhusa si ruhusa? Jamanini, Mtume hadithi sahihi amekataza mtu kufunga Ijumaa peke yake. Wewe ukifunga Ijumaa peke yako utapata madhambi. Mtume amekataza kufunga Jumamosi peke yake bila sababu yoyote, ukifunga utapata madhambi. Iko hadithi Mtume amekataza kufunga Jumapili. Kwa nini asitukataze? Yamaanisha nini maana hakukataza? Ha? Maana ya kuwa hakukataza. Kwa nini Ijumaa ameitaja? Mtume hajui Jumapili? Au tukubali siku ya zama za Mtume ilikuwa hakuna siku yaitwa Jumapili? Mtume amekataza Ijumaa peke yake. Mtume amekataza Jumamosi peke yake. Mtume amefunga Jumatatu. Mtume amefunga Alhamisi, Ijumaa akaikataza. Amefunga Jumatatu, Jumanne hakuikataza, Jumatano hakuikataza. Anayefunga Jumanne na Jumatano amemkhalifu? Naam, amekhalifu. Nataka unipe tafsiri ma maana almukhalafa.
Al-ibadat tawqifia.
Hebu nifasirie neno la kukhalifu.
Ukhalifu ni kufanya kinyume na vile alivyofanya yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye hakufunga Jumapili, afunga Jumatatu.
Kinyume ni vipi? Amekataza?
Hata kama kukataza, lakini tufuate vile vile alivyofanya.
Jamanini, Kiswahili ni kizuri. Utakapokunambia hakufanya, je, ni alama Mtume ikiwa hakufanya halifai?
Al-ibadat tawqifia, ibada ni vile vile alivyofanya Mtume kufanya.
Mimi nakuuliza suala fupi. Hal kullu ma lam yaf'alhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haramun an naf'alahu?
Leo na
Nipe dalili.
kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin,
La haula wala quwwata illa
kila uzushi ni upotevu.
mama.
Yoma wafunga yoma wacha
Haya hayana vita. Hii ni ilmu. Hii ni ilmu. Hatukutukananwi hapa. Hii ni ilmu. Ya nini kufitana? Hii ni ilmu.
Ibada haina mipaka, kiasi uwezo wako unafanya unafanya.
Hii ndio zuri. Huyu anambia kullu bid'atin dhalala. Mimi nataka nifasirie nini maana ya bid'a.
Albid'a ma uhditha fi din, alladhi uhditha fi din, kila ambalo kwamba limezuliwa ambalo Mtume hakulifanya ni bid'a,
Ha? Ipi? Kila ambalo Mtume kama lipi?
hakulifanya. Kama hilo la kufunga Jumapili kinyume na Jumatatu, mengi sana.
Bas kama lipi? Mbona nitaka utaje, mimi nilitaja hapa na wewe huko. Nimetaja Saudia huhitimisha Qur'ani. Nena ni bid'a, mbona uogopa?
Saudia hiyo ni hoja, hata kufanya wao itakuwa ni bid'a.
Mbona husemi? Wewe waweza kusema kwamba ile wafanya Saudia ni bid'a?
Tunaposema bid'a sisi hatuhusishi mahala fulani, ni bid'a yoyote, ikiwa ni Saudia,
Kwa hiyo ile swala ya tarawehe swaliwa, ile swala ya tahajjudi swaliwao Saudia yote ile ni dhalala.
ile ina asli, ina asli ya Umar bin Khattab aliswalisha,
Umar bin al-Khattab ni mtume?
ni sahaba. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin,
Suala huyu amenambia, jamaa twendeni kwa nususi. Ukinambia
alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin.
Kwa hiyo alozua masahaba si bid'a. Shati tukubaliane hapo.
Masahaba alikuwa kibali na Mtume, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na sisi tulikuwa kibali.
Nikubalie, mimi nikubalie hili. Alozua sahaba litakuwa limekubaliwa na mtume.
Mtume alipopatia kibali na hawakuzua, lina asli, lina asli
Nipe asli kwa mtume alifanya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswalisha kwa muda fulani siku fulani, kisha akakataa kutoka, lakini alianzisha mwenyewe.
Kwa nini akatae kutoka nalo ni zuri?
Aliogopea sije ikafaradhiwa, lakini linalo asli.
Kwa nini na sisi tusiogopee likabakia vile vile alivyolifanya yeye? Kwa nini sisi tulitangaze?
Alifanya, lakini hakufanya.
Wajua wewe umeniambia mimi, sikiza, mtume alifanya kisha akawata.
Hata kama amefanya siku moja, lakini madamu
Wajua swala alilozungumza zuri, swala alilozungumza zuri kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali mwanzo nyumbani, aliswali msikitini, kisha akawata akaswali wapi? Nyumbani. Akaogopa lifanywa nini? Lisije likafaradhiwa. Sisi tumekatazwa kuswali majumbani.
Hatujakatazwa na yule anayeswali msikitini hajakatazwa, kwa sababu anafuata asli, ni sunna.
Mtume aliwaambia swalini msikitini.
Si amefanya kufanya,
Kwa nini arudi nyumbani?
arudi nyumbani aogope asije ikafaradhiwa.
Kisha wao walitoka wakati Mtume kwenda akaswali.
Wakati wa Mtume
Nijibu e au haa?
na mimi nakuuliza, alifanya lakini hakufanya,
Mimi hebu nijibu e au haa.
alifanya hakufanya.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Baada ya kufanya alikataza, alipofanya alikataza, alikuja makatazo.
Suala fupi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali akarudi, akaona watu wataswali na yeye, akaogopa asije akaswali na yeye tarawehe, akawata ili isifaradhiwe, akaswali nyumbani. Sawa? Je, yeye aliogopa isifaradhiwe, wale ambao kwamba wao wakiswali haitofaradhiwa walikwenda wakaswali? Jibu e au haa.
Na mimi nakupa swali lingine, angalia kuacha kwake aliogopa.
Kwa nini tusiendelee na sisi? Sisi hatufai kumfuata. Sisi hatufai kumfuata. Ngoja kumfuata Mtume na Abubakar bora. Sasa Mtume aliswali nyumbani, wewe kwa nini uende kuswali msikitini?
Naam, ustadh, kitu kimoja.
Jamanini, alaikum bisunnati, alaikum, ngoja nikufasirie hii hadithi uzuri. Alaikum bisunnati, jilazimisheni na sunna yangu mimi. Sunna ya Mtume ameswali nyumbani. Kwa hiyo aswalio nyumbani atakuwa amemfuata nani? Ngoja wewe nijibu, aswalio nyumbani, Mtume aliswali wapi? Nipe hadithi ya kuwa Mtume aliswali nyumbani kwa ajili ya ugonjwa. Ile swala ya faradhi, tofautisha. Mimi nazungumza swala ya tarawehe, tofautisha. Ile swala ya faradhi tena ni mfungo tano mwishoni.
Aliwahi kuswali lakini kama kuswali hii aliswali msikitini ama kuswali?
Aliswali wapi? Aliswali wapi?
Nakwambia aliswali msikitini ama kuswali?
Aliswali msikitini.
Linalo asili halina.
Utanijibu na wewe?
Na kule kuacha kwake alisemaje? Akhsha an tufradha alaykum, naogopea sije ikafaradhiwa.
Ehe.
Hakusema kwamba ni bid'a wala haifai, naogopa isije ikafaradhiwa.
Ehe. Kwa hiyo Mtume ikiwa hakusema haifai, Mtume ikiwa hakuambia nyinyi endeleeni, ina maana nini? Mimi siswali tena,
Amelianzisha, lakini yeye ndiye alolianzisha, lakini hilo la Jumapili hakulianzisha yeye, atakumelianzisha ni wewe.
kwa nini akome? Ndugu yangu, mimi nakualika Jumanne njoo hapa, wakati umekwisha. Jumanne mimi na wewe tujadili haya masala.
Hilo la Jumapili itakuwa ni wewe umelianzisha, itakuwa ni sunna yako.
Hakuna tatizo, hii ni elimu kupeana. Wewe Jumanne, mimi ndoo hapa, tuzungumze, tujue, unipe dalili ya kuwa je, jambo ikiwa Mtume hakulifanya ni haramu? Hii ndio swala langu, na mimi nikupe hoja yalofanywa ambayo Mtume hakuyafanya na si haramu.